Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na zile pilika pilika, harakati za huku na kule za bibie Kajala Masanja zinaendelea huko mitandaoni, ikiwa moja kati ya story kubwa sana ambayo ina trend ni kwamba wadau wanakuambia kwamba hizi hekaheka zote kutoka kwa Kajala ni issue tu ya Harmonize Konde Boy. Yani wadau wanakuambia kwamba kwa last time ni kwamba Harmonize ndiye alikuwa anahangaika kuhakikisha kwamba anarudiana na Kajala, na yeye Harmonize alikuwa anaweka vitu bayana, anamuomba waziwazi, anamlilia Kajala live. Umeona bwana, lakini this time around mambo yamekuwa tofauti kidogo. Kwa matendo ambayo Kajala anayafanya, watu wanasema kwamba hizi sio tabia zake na hivi sio mambo yake haya. Mambo ya kuposti posti mavideo akiwa anakata miuno na nini sio vitu vyake kabisa. Siku zote tunafahamu kwamba Kajala ni mtu fulani hivi low key, anaga mambo mengi, huwaga anaga hii michongo, lakini hivi vitu vilivyokuja kuibuka kutoka kwake, wadau wanakuambia kwamba hii bwana ni trick mojawapo ambayo ameanza kuitumia kwa ajili ya kumdatisha Konde au kutafuta sababu ya Konde, yani Konde ni kumrudisha kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana? Sasa siku mbili hizi kumekuwa na video nyingi sana zikiwa zinasambaa zikimuonyesha Kajala akiwa anakata mauno. Yaani kuna video takriban 4 ambazo zimekuwa zikimuonyesha Kajala akiwa anakata mauno. So watu wengi sana wame notice hilo na wakidai kwamba hapa bwana ni kama vile hizi hayo wenyewe wameyabatiza mpaka haya mauno jina, wanadai kwamba haya ni mauno ya kuombea range. Umeona bwana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Kajala alishawahi kuhongwa range na Harmonize. Kwa haya mauno wadau wanakuambia kwamba ni mauno ya kuombea range na lengo ni kwamba anataka kumrudisha Harmonize kwa njia ya indirect. Umeona bwana, yani hatumii maneno, vitendo vinajieleza. Bwana, kutokana na kwamba watu wengi sana wameshakariri kwamba Kajala bwana hivi vitu sio vitu vyake, lakini kama umeona anafanya vitu kama hivi ujue kabisa kwamba intention maybe inawezekana ikawa ni hivyo kwamba anataka kumrudisha Harmonize kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo mambo watu walivyoyasanua, na hata jana tulikuletea update kwamba Ustaz Juma na Musoma alikuwa anazungumzia hilo swala kiundani kabisa, akiwa anadai kwamba Kajala bwana yuko katika harakati za kutafuta chance ya kurudiana na Harmonize kwa namna moja au nyingine. Japokuwa Harmonize mwenyewe kwa mujibu wa Ustaz Juma anadai kwamba Harmonize hana habari. Umeona bwana? Wadau wanakuambia kwamba Konde mwenyewe hana time, hana habari, hajali chochote kile ambacho Kajala anachokifanya huku mtandaoni. Yaani yeye amefocus na mambo yake. Kwa hiyo Kajala, Ustaz Juma anakuambia kwamba Kajala ana waste time, anapoteza muda. Bwana Konde hana mpango naye tena. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini leo tena kuna video nyingine bwana imekuja kusambaa tena mitandaoni. Maana baada ya Ustaz Juma kusema kwamba Harmonize hatakuwa na mpango tena wa kurudiana na Kajala kwa sababu ameshazungumza naye, maana tuliona clip zikiwa zimesambaa mtandaoni zikimuonyesha Ustaz Juma akiwa yuko nyumbani kwa Konde Boy pale Mbezi, sorry, pale Salasala Dar es Salaam. Akasema kwamba ameongea na Harmonize na Harmonize akasema kwamba hicho kitu hakiwezi kutokea yeye kurudiana na Kajala kwa kivyo vyote vile, kwa sababu yeye alimpenda kweli Kajala na alikuwa anajitoa kwa ajili yake, lakini alivyorudiana naye ni kwamba amekuja Harmonize kugundua kwamba Kajala kumbe alikuwa ana intention zake. Yani yeye Kajala alikuwa amefocus kwenye mambo mengine kabisa ya kumkomesha, kumkwangua pesa. Umeona bwana, hakuwa tena na mapenzi na Harmonize. So Harmonize amegundua hilo, kwa hiyo alivyo move on ina maana kwamba ame move on mazima, na ndio maana sasa hivi alipoingia kwa Poshi amedai kuwa hana tena mpango wa kurudiana na Kajala na hicho kitu hakitokuja kutokea. Lakini baada ya hapo tu ni kwamba leo tena kuna video nyingine imesambaa ikimuonyesha Kajala akiwa anajirekodi selfie. Lakini pia vile vile tumeona pia video ikimuonyesha Kajala akiwa anakata miuno. Na Juma Lokole ameiposti hiyo. Ni moja kati ya watu ambao wameiposti hii video mapema kabisa, si usiku wa kuamkia leo, ambapo yeye Juma Lokole ameposti hiyo video afu akaandika caption hapa chini mksiu, yani kama vile amefyonza, alafu akasema kwamba hapana hapana chezea Kajala wangu. Umeona? Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli mnaweza kusema kwamba amefanya surgery, kumbe wala binti kanyooka jamani. Watu wamesema hivyo, naona kabisa shape ya Kajala ni namba 8. Wadau wanakuambia kwamba Kajala hajafanya surgery, amenyooka. Sasa hii ni kama madongo kwenda kwa Poshi Queen. Watu walikuwa wanamuonaga zamani Poshi Queen alikuwa mwembamba, lakini ghafla akaja akanenepa na kuwa na mshepu. Ndio maana wanakuambia kwamba kuna watu wanadai kwamba Poshi amefanya surgery. Sasa shape ya Kajala watu wanakuambia kwamba ni tofauti, yenyewe ni original wala hajafanya surgery. Kwa hiyo kumekuwa kuna kaushindani fulani hivi, watu wanamshindanisha Poshi na Kajala kwa spidi ya hali ya juu.
Umeona bwana? Haya, ukiachana hilo pia vile vile hapa kuna page nyingine wamekuja wameandika bwana dahe bwana, ila Madam KAJALA aliendana sana na Makonde, sema tu ndio hivyo tena, mipango sio matumizi. Wadau wanakwambia hivyo kwamba KAJALA bwana ndiye mwanamke ambaye aliendana sana na Harmonize, lakini mipango sio matumizi. Umeona bwana, mambo hayo. Lakini ukiachana hilo bwana, kuna issue nyingine hapa imejitokeza hapa. Sorry, kuna page nyingine hapa pia imekuja kuripoti the same thing kuhusiana na miuno ya bibie KAJALA. Nakwambia bwana, mbona kama vile kuna mtu analingishiwa. Wadau wanakwambia hivyo kwamba KAJALA kuna mtu anamlingishia, na watu wengi sana wamekuja kufoka kabisa hapa kwamba huyo ni Harmonize hapo anahusika. Sasa ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza katika baadhi ya page hapa. Kuna page hapa wameandika kwamba huyu hapa amekuja official Uzange amekuja amesema kwamba bwana Harmonize akiona hii anaingia studio sasa hivi kuandika nyimbo ya kumuhusu KAJALA, subirini muone. Umeona? Wadau wanakuambia kwamba Harmonize akiona hii miuno ya KAJALA huko anaingia studio chap kuandika nyimbo. Kwa mtu hapa anaitwa BFN 8506 amesema bwana, sasa picha ya Harmonize jamani mmemweka hapo ya nini? Kwa mtu mwingine kiukweli huyu jamaa, huyu dada sasa hivi atulie. Atulie tu alee wajukuu. Huyu ni bibi wa mtu jamani. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Godwin Masasi anasema kwamba bwana farasi ukishampanda hakutishi miondoko yake. Wadau wanakuambia hivyo. Umeona bwana? Ngoja tucheki tena comment nyingine hapa ambazo zimejitokeza kwa Juma Lokole, ambapo na kwenyewe napo pia alivyoposti tu comment zimemwagika za kutosha. Kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana Poshi ajiangalie, chuma kimewaka balaa. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna watu hapa wanahisi kwamba kuna possibility kwamba Poshi awe makini, anaweza kamwagwa anytime soon. Unakumbuka Brianna alimwagwa, aliachwa kwenye mataa. Kuna kipindi bwana Brianna alikuwa ndo mpenzi wa Harmonize. Brianna ilibidi Harmonize amtupe Brianna, yani Brianna aliachwa kwenye mataa, Harmonize akarudi kwa KAJALA. Kwa hiyo watu wanamwambia kwamba Poshi naye pia akae macho, chochote kinaweza kikatokea anytime soon, huku KAJALA anaonekana wa moto kweli kweli. Okay, Official Tranquila anasema kwamba bwana kama utadhania huyu mama ni mtoto wa mwaka 2000. Kwa mtu anaitwa Lee Madamu anasema kwa kweli napenda nguo za mtumba, huyu dada aisee shape inamstiri sana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli atajibinua hata kama ajibinue vipi Konde harudi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu kachachuka sana siku hizi, naona anatafuta danga jipya. Kwa mtu mwingine anasema bwana she has a nice body. Kwa mtu anasema kwamba bwana if age is a number was a person basi ndo KAJALA. Wanakuambia kwamba basi ndio KAJALA. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa amekuja ameandika hapa kwa urefu kabisa bwana, kuna watu wanasema kwamba mtu mzima ovyo miaka 40 ndio mnamsimanga, hamjiulizi mbona kuna watu wanazidi hiyo miaka ila wana mambo ya ajabu, na kuna wengine ni mama zenu kabisa, humu mnajaji tu wenzenu kama nyie ni Mungu watu. Mwacheni dada wa watu enjoy maisha yake. Huyu anaitwa Salma Kishepu amekuja kukomenti hivyo kwamba watu bwana waache kumsema sana KAJALA na kumwandama kwa sababu umri wenyewe ni miaka 40. Usije ukadhania kwamba labda ni mzee kiasi hicho, hapana. Umri wa miaka 40 sio kwamba ni mzee sana, unaelewa? Kwa hiyo watu waache kumwandama dada wa watu. Kuna mtu hapa anaitwa Nastin TZ amesema kwamba bwana huyu dada anatako. Kuna mtu hapa anaitwa Mina 64 anasema bwana Poshi hamfikii KAJALA hata punje ya mchanga. KAJALA ni super cute. Umeona bwana, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana biashara ni matangazo, KAJALA anatangaza biashara yake. Kwa mtu mwingine anasema mapambano dada ziwada ni makalio tu, sijui nani atatoa taji la mshindi. Bwana of course hapa Bongo bwana, of course wadada bwana hapa wanashindana makalio tu mwanzo mwisho, nani ana mkalio hiha. Haya, Dalali Kigamboni anasema bwana haya sasa Mario ana kazi, analea mtoto na mama yake. Kuna wadau hapa wanakuambia kwamba Mario anatoboka pesa kichizi kwa sababu mtoto na mama wote anatakiwa walee yeye. Kwa mtu anasema kwani usijali usalii. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa sababu bwana hii shape ya KAJALA ni original. Ina raha yake. Sio furushi tu limekaakaa feki. Okay? Wadau wanakuambia kwamba shape ya KAJALA ni original na ina raha yake. Bwana, haya huyu anaitwa Jacqueline.
Jacqueline MD 3497. So hizo ni comment za wadau kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea. Ukiwa kama mdau na wewe, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.